Ibada nyingine ya kanisa, Fadha wa kanisa Katoliki alianzisha misa ya kumpa mkono wa buriani mzee Augustine Gerard Odongo, mazishi yaliyokusanya nchi kutoka jamii mbalimbali pasi kutambua ni nani ana nia ipi kwenye maziko hayo. Nyimbo za kuliwaza jamaa mwenda zake zilitawala anga kabla wanasiasa kuanza kuwasili mmoja baada ya mwingine, kila aliyeingia akipokelewa na mbwembwe kutoka kwa wafuasi wake. Punde alipowasili gavana wa Kakamega Fernandes Barasa akiwa ameandamana na wafuasi wake, ndiposa mazingira ya mazishi ya mzee Gerard Odongo yaligeuka na kuwa gulio, wakati wa wafuasi wa mbunge wa Matungu Peter Oscar Nabulindo na wale wa aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa walianza kukabiliana kwa makonde, mipini na hata mawe, kupelekea familia mwenda zake kusitisha ibada hiyo na kuelekea kumzika mpendwa wao. Kulishuhudiwa makabiliano ya zaidi ya saa 2 baina ya wafuasi wa pande hizo tatu kabla ya maafisa wa polisi kuingilia kati na kutuliza hali hiyo, ambapo watu kadhaa wanakisiwa kuumizwa kutokana na makabiliano hayo, akiwemo afisa wa polisi aliyepigwa mawe. Familia ya marehemu ikiongozwa na mke wa marehemu Benedetta Wabuyabo na mwanawe wamekilaani kitendo hicho, wakiwataka wanasiasa kuheshimu matanga, wakisema kama familia hawakupata nafasi ya kumuomboleza mpendwa wao kutokana na vurugu hizo.
I thought it was a dream, only to find there's the Mr. Echesa interfering with the people in the church, making a lot of noise, throwing chairs everywhere. Some people were even running away with the chairs, which was a big shame. I didn't mourn my husband the way I had planned to mourn him. And God knows what will happen in future. Being a politician does not mean interfering with people's activities, people's funerals. I was not happy. I didn't even say something about my husband. The priest gave me 1-2 minutes. I talked to people who are making a lot of noise. So my speech Was not heard by all people. Even my own children I bore with Mr. Odongo, 15 of them, they never talked. And they were the people taking care of Mr. Odongo and I throughout the years I've stayed in this home. So Mr. Echesa, despite being my son, I was his first landlord in Matungu. He stayed in my premises. I thought he was a good son, but today, I don't know what I can tell him. I was not happy. Coming to disturb the father's funeral. He should change for the better, or else he'll face the worst. I'm talking as her mother.
That we are people that love peace. I don't do politics, but we love God also. We had prayed for this function, and because he has disrupted and disrespected the men of God who are conducting the service, let God do what he knows best. Now, the leaders who do this should know that families mourn. So we don't expect someone to be mourning and then you bring trouble to add insult to injury. He has added insult to injury. While we are mourning, he wanted to add us further mourning. Now, every seed someone sows, they should know that they shall surely reap. If they don't reap, their children will reap on their behalf.
Nao wanasiasa wanaotuhumiwa wafuasi wao kusababisha vurugu hizo wameonekana kujitenga na ghasia hizo na wakionekana kunyosheana kidole cha lawama, Gavana Fernandes Barasa akiwalaumu wanasiasa wenzake.
Tuko na vijana ambao wamebaki hapa. They didn't even have an opportunity of mourning their father. Mama mjane did not even have an opportunity of mourning the husband kwa sababu ya fujo ambayo watu wameleta hapa. So sisi kama viongozi, I want to say tusitumie matanga to settle political scores. Wewe kama uko na jambo la kuambia wananchi, organize mkutano yako, sio kuja kwa matanga kuleta fujo. Na hii ni matanga ambayo nilikuwa matanga kubwa sana. Tumekuwa na wageni kutoka sehemu mbalimbali wamekuja matanga.
Kwa upande wake, mbunge wa Matungu Peter Oscar Nabulindo amejitenga na vurugu hizo, akionekana kunyoshea kidole cha lawama Gavana Fernandes Barasa, akisema yeye ndiye amesababisha ghasia hizo kutokea.
Ni kwamba sisi viongozi wengine wote tuliingia na hata security detail yetu ikabaki nyuma, ikafungiwa nyumba. Lakini governor alipokuja wakawachilia kila mtu, mpaka na hao vijana wenye wamebeba marungu na visu wakaingia na governor mpaka ndani ya tent. Sasa tunasema pengine hapo polisi wanatakana watupatie jibu kwa nini waliacha kiongozi mmoja naye akaingia na watu na viongozi wengine wote walikuwa wanawacha watu nje. Matanga watu wameenda kuomboleza na sio kuonyesha umaarufu wako wa kisiasa. Umaarufu wako wa kisiasa ukitaka kuonyesha, tafuta siku ingine, unaitisha public rally, alafu unaonyesha ubabe wa kisiasa. Kwa sababu akikuja na watu ambao wako na uniform ya green, alafu wanapiga hawa vijana, wanapiga hawa wamama, na hatutaki pia watu wa kutoka katika sehemu zingine, sub county zingine kuja kuingilia shughuli za watu wa Matungu.
Hata hivyo, ni kisa ambacho kimekashifiwa na OCPD wa Matungu, ambaye anasema ameanzisha uchunguzi wa kubaini nani mhusika mkuu katika vurugu hizo ili aweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria, akikiri maafisa wake wameumizwa katika vurugu hizo.
But actually so far so good, nothing has happened. We only had one officer who was injured by members of the public who threw a stone and it hit him on the head. He was rushed to the hospital, treated and discharged in a fair condition. The burial went on well from there, and the Member of Parliament and Echesa left first, then the governor followed, and so far we don't have any report of any incident of death. No report has been made at the station, but as the time goes, we are here, we are going to wait. Okay, as the police fraternity, always when a member of public report at the station that there is an offense that has been committed, we normally investigate, we get witnesses to give us statements, and if someone is found to be guilty or is found to be culpable, we are going to take the full course of the law will take course.
We are going to take them to court and the prosecution will do its work.